Noti ni Habari Leo na Shalom Lazaro, yeye kafika hapa kwa ajili ya kutujuza yaliyojitokeza kwenye duru mbalimbali za kimichezo.
Mm. Naam. Naam.
Bwana Shalom, kuna habari ya mshtuko inaweza ikawa imeathiri pia saikolojia ya kuelekea mchezo wa kesho.
Ni kweli. Naam. Habari gani tena? Kwa nini?
Bwana, hizi taarifa zinazosema Mayele anaweza akazima pale Simba, mimi naogopa. Niwe mkweli, nacheka huku naogopa.
Huku unalia.
Yule bwana yule.
Yeah. Ah, hizo ni tetesi na watu wanafanya biashara kwa ajili ya kupamba vitu na kupamba mambo.
Wewe ndio.
Mimi mwenyewe siamini kama kweli Fiston Kalala Mayele kwa ule uondoko wake Yanga, kuna siku anaweza akatamani kuja kurejea Tanzania na kucheza kwenye klabu mahasimu wa klabu aliyokuwa anachezea, klabu ya Simba. Siamini.
Yule mtafuta hela, yani hapa yuko kazini Tanzania.
Ah, ni kweli ni mtafuta hela, ni kweli mtafuta hela, lakini mimi mwenyewe pia ni kweli huenda Simba akawa anatamani kuwa na mchezaji kama Fiston Kalala Mayele, lakini Mayele atakapokuja Tanzania huenda vile vitu ambavyo kushindwa alivyoshindwa kucheza kwa performance kubwa akiwa na Pyramid ya Misri, huenda ikatokea hivyo hivyo atakapokuja Tanzania kucheza kwenye klabu ya Simba.
Usilete ushabiki. Lazaro, Shalom. Wewe. Yaani umemshusha thamani kwa kiwango hicho Fiston Kalala Mayele mpaka uamini anaweza akawaka.
Hapana, unajua saizi Mayele yupo kwenye form, sio class. Yaani yupo kwenye hali fulani hivi ambayo uwezo ukaitabiri kwamba itakuwa na mwendelezo mzuri kesho. Anapocheza Pyramid, sio kwamba ni mchezaji mbaya, sio kwamba hapati nafasi, lakini tunaangalia mchango na umuhimu ambao alikuwa nao ndani ya Yanga ilikuwa ni class. Yaani kila siku na mwendelezo. Leo Mayele utakapomuona anacheza kipindi kile, Mayele akiwa mchezo huu amewaka, kesho amewaka, mchezo unaofuata amewaka. Lakini ndani ya Pyramid ya Misri, Mayele hana ile class ambayo alikuwa nayo ndani ya Yanga kwamba kila mchezo Mayele ni very class player.
Mimi nikwambie sasa Shalom, iko hivi.
Ndio.
Kwanza, kuachiwa kwa tetesi hizi kwa kipindi hichi, aliyefanya hivi si mzalendo. Kitu cha kwanza. Wajua, unaposema taarifa kama hizi kwa kipindi hichi
Unajua mimi naamini watu wameunganisha doti tu. Mayele alionekana na kwa kuonekana yeye na mwenyekiti wa Simba Imani
baada ya kuonekana kwa ile picha
Sio mwenyekiti, mkurugenzi.
ni yes, ile inaogopesha.
CEO wa Simba Imani Kajula.
Sasa mimi niwaambie kitu,
Kwani Imani ni msajili wa wachezaji?
ile kwa wewe iko hivi, iko hivi jamani.
Sio alienda tu Misri akakutana naye.
Unajua nyinyi kwenye uzalendo hapa ndipo ambapo huwa tunaachana kwenye hili somo. Kwa mfano, taarifa kama hii au tetesi kama hii leo inaenda kuwajengea hali kubwa sana wana Simba, lakini inaenda kuwashusha hali wana Yanga.
Naam. Wanachama wana Simba.
Kwa hiyo huyu aliyeleta tetesi hizi, aliyeachia tetesi hizi katika kipindi hichi, anaihujumu Yanga moja kwa moja. Mimi nawafahamu hivi hapa tayari, hata bleach wanaenda kutoa sasa hizi, wanaenda kutoa bleach
Wenye roho nyepesi, wenye roho nyepesi. Amna bwana, mimi naamini ni kama ilivyokuwa masuala ya Cesare Mazoki, wanamleta mpaka ndani ya klabu, wanapiga naye picha, wanachama wanasainiwa jezi, vitu kama hivyo.
za Pacome.
Unajua Simba kuna muda hawapogo serious sana. Na kama unahitaji kumsajili mchezaji, ya nini upige naye picha, kiongozi uonekane? Na kitu alichokifanya CEO, kusema kweli ni kama mambo ya utoto.
Wewe umesahau hata Yanga na wao wanavyotaka kumsajili Aziz Ki zilianza picha kwanza. Wewe ogopa, ukiona manyoya ujue kasha.
Amna. Sasa kwa mfano
Wewe hujui tu. Oh, shauri yako rafiki yangu.
haya bwana.